Wengine tuache shobo, tutazikwa wazima wazima. Bora nitulie, umri wangu
Yes sir. Basi hawamu nyingine tena kwa mara nyingine tena, lakini kumbuka ni episode safi, episode ya kwanza wanaita GANGAA Binti Mjane, ni season 3 kama kawaida, baada ya kuweza kuimaliza season 2. Sasa hii hapa ni episode ya kwanza wanaita GANGAA Binti Mjane, lakini kumbuka tuko ndani ya season 3, yani season ya tatu kama kawaida.
kuwa sina
Sasa tunazidi kusababisha zaidi na zaidi kuweza kutoka pale pale Full Respect Families kama kawaida. Lakini kumbuka huyu ni Uncle D the Full Voice, mambo yakiwa yanazidi kupendeza na burudani zikiwa ziko shwari zaidi na zaidi.
nakukumba
Sasa tunakwenda kuenjoy zaidi kwenye episode safi ya kwanza.
mtu yoyote
Napenda kukukaribisha muda wangu popote pale ulipo kwa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, tuwe pamoja ili kuweza kujua sasa tunakwenda kujiri wapi. Asante sana na kushukuru pia ukiwa uko bado na sisi kuweza kutoka ndani ya kampuni safi ya Full Respect Families. 0759132484 wanaita GANGAA Binti Mjane kuweza kutoka moja kwa moja kwa Uncle D the Full Voice. Asante sana, asante sana na karibu tena kujua sasa kinachokwenda kujiri ni nini.
kupigana pigana na ogopa chongo, staki tena mlemavu wa kichwa kanipa magongo, staki tena kutwa kulialia kutapika nyongo, mapenzi yana wenyewe na tuache shobo, tutazikwa wazima wazima.
Asante sana.
Bora nitulie, umri wangu mi bado mdogo, nisitake watu.
Basi ya kwetu hapa.
ऐसे कैसे कृष्णा को लेके बिना किसी को बताए जा सकती?
मम्मा ये तो बता दो कि हम
Haya ndio ambaye tayari ameshakwisha kujiri kwenye episode yetu safi
को अपने गांव
मतलब अब हम गांव में कभी नहीं।
ya 300. Sasa tunakwenda kuianza episode safi ya kwanza season 3 kama kawaida kuweza kujua nini kimejiri na je, tumempoteza binti mdogo ambaye anamuita Krishna pamoja na mama yake au vipi?
मरने वाली रही,
Majibu tunakwenda kuyapata kwenye episode safi ya kwanza season 3 wanaita GANGAA Binti Mjane. Asante sana, asante sana na karibu tena ili sasa tujue nini kinachokwenda kujiri.
लेकिन को लेके बिना किसी को बताए जा सकती।
Twende pamoja sasa.
मम्मा ये तो बता दो कि हम लोग जा कहाँ रहे हैं।
सागर, हम कृष्णा को अपने गांव चंदापुर ले जा रहे हैं।
मतलब अब हम गांव में रहेंगे, वापस कभी नहीं आएंगे।
Okay. Hapa ndo mali tulikuwa tumekwisha kuweza kuishia kwenye season 2. Wakati Sehgal anapozidi kuhangaika kupiga simu ya mke wake kuweza kujua sasa mke wake yuko wapi. Unajua Mungu ni wa ajabu. Angalia GANGAA huyu hapa pamoja na mtoto mdogo ambaye ni Krishna. Hawakuwa wamesafiri kwa jana. Sasa ndo wamefika stendi, wananunua maji ili kupanda kwenye basi linalokwenda Chandanpur kutoka Banaras. Maana bado wako Banaras. Sehgal alikuwa anahangaika sana kupiga simu. Basi mtoto baadaye akapatiwa maji. Baada ya kuweza kupatiwa maji, kinginecho kipi alikokuwa anakitaka kwa maombi kwa mama yake mzazi, mama akalipa pesa. Sehgal anasimama akaitwa, kaka, si unataka kwenda Chandanpur?
भाई साहब Chandapur जाना था ना? की
Basi lile pale ndo linaondoka sasa. Sehgal ikabidi anyanyuke awai kwenye basi. Sasa GANGAA pamoja na Krishna nao ndo wanakuja kwenye basi.
मुझे चॉकलेट वाली खानी है।
Mtoto kalalamika, mama samani, nimesahau chocolate.
तो खाऊंगी
Ya wakati anasema amesahau chocolate, mama akamwambia tuondoke.
मम्मा।
Ndipo Sehgal anageuka anamuona mke wake pamoja na mwanawe Ahmad uso kwa uso hapa. Mke hajaona wala mtoto hajamuona baba yake. Sehgal furaha zote anakwenda kuwapiga bloko. Mtoto akamwita baba. Sei, mama akageuka kamuona mume wake huyo hapa. Sei, hajaamini. Mtoto anaachia tabasamu lote kwa baba yake mzazi. Sei, ni furaha kubwa sana. Ni furaha kubwa sana. Ni furaha kubwa mno. Lakini GANGAA kama vile bado ana chuki. Ana chuki fulani. Baba akacheka sana.
मुझे पता है तुम दोनों को कुछ नहीं हुआ है।
Nilikuwa najua hakuna chochote kingewatokea. Akamkumbatia mke wake. Akamkumbatia barabara mbele ya mtoto. Mtoto sasa kwake ni furaha ambaye ni kubwa sana, kwa mission yake imeshakwisha kuweza kukamilika baina ya baba pamoja na mama kuweza kuwa kitu kimoja sasa.
जी सकता तुम दोनों के बिना।
Anaambia mke wangu, tafadhali usiende popote pale, tafadhali sipendi uende mahali popote pale. GANGAA alikuwa anataka kumkumbatia mume wake, lakini baadaye alishindwa, kama vile bado ana chuki, bado ana chuki kuweza kumuona mume wake hapa, lakini mtoto ana furaha maana misheni yake imeshakamilika. Kilichofuatia, kila mmoja alikuwa anamwangalia mwanawe. Mtoto akamuuliza, baba, kwa nini unalia?
GANGAA भूल जाना सब कुछ,
GANGAA, tafadhali sahau vyote.
जो कुछ भी हुआ सब मेरी वजह से हुआ, सब मेरी गलती थी।
Kilichokuwa kimetokea ni kwa sababu yangu na makosa ni ya kwangu mimi.
इसमें होश नहीं था मुझे उस समय क्या हो रहा,
Naomba unisamehe kwa yote ambayo yalikuwa yametokea,
फिर भी मैं इसके लिए माफी मांगता हूँ तुझसे।
na pia bado niko tayari kukuomba msamaha.
GANGAA हम नई शुरुआत करेंगे।
GANGAA, sasa na wakati wa kuanza maisha mimi na wewe.
मैं विश्वास दिलाता हूँ कि
Naomba uniamini tukaanze maisha mimi wewe pamoja na mwanangu.
GANGA तू नहीं जानती मुझ पर क्या गुजरी है।
GANGAA, tafadhali, unajua sikuwa na makosa yote yale.
Hospital, वो inspector,
Nimeitwa hospitali na inspector.
ऐसे हालात बना दिए थे कि
Kuna ajali kubwa sana ambayo ilikuwa imetokea.
खो दिया है।
Nikajua wewe pamoja na mwanangu mmekufa.
नहीं हो सकता।
Na nilisema kuwa haitowezekanika.
एक बार मेरी आंखों में देख,
Naomba GANGAA niangalie kwa mara ya mwisho.
को समझ,
Nisamehe kwa vyote. Krishna alikuwa anaangalia.
तुम दोनों के बिना।
Naomba msiende mahali popote pale.
Please GANGA, जो हुआ उसे भूल जाना
Tafadhali vyote vilivyokuwa vimetokea sahau.
Please.
Tafadhali sana.
हम तुम्हारी बात समझते हैं सागर,
Nimekuelewa kwa hilo Sagar, lakini tafadhali
बार बार माफी मत मांगो हमसे।
usije ukaniomba tena msamaha.
लगता
GANGA अगर तू मुझे समझती है तो माफ क्यों नहीं कर देती?
GANGAA, lakini kwani utake kunisamehe?
एक बार साफ साफ मुझे बता दे
Naomba mniambie kimoja.
कि तेरे दिल में मेरे लिए कोई जगह है या नहीं।
Kweli unataka kuniambia kwenye roho yako sina mapenzi na wewe? Nipe jibu moja. Krishna anasikiliza yote.
साफ सुनना चाहते हो ना सागर?
Akamwambia nataka kusikia ukweli Sagar.
जैसा कि हमने चिट्ठी में लिखा था,
Sinakumbuka nikuandikia barua.
हम कृष्णा को अपने अपने गांव चंदापुर लेकर गए,
Kwa Krishna nampeleka Chandanpur kijijini.
वो जगह जहाँ पे
Na nikishafika naye kijijini, basi akaende kumwona babu yake.
पापा के साथ रहते थे। हम बिना किसी डर के घूमते,
Na hatima mwisho mimi nitarejea. Naomba tafadhali, sio wakati wa kunizuia.
अपने बप्पा और उनकी यादों से मिलवाना चाहते
Kwa sababu baba yangu alisheka ahadi kubwa sana hata siku alipokuwa amekufa.
थे।
Nimfikishe mjukuu wake kwenye kaburi lake.
हमारा एक और मकसद भी था, जब भी परेशानी में होते हैं या किसी दुविधा
Naomba nipatie nafasi. Usifikirie chochote kile kibaya ambacho sasa kitaweza kwenda kutokea mbele yangu mimi na mwanangu.
में का एहसास
Lakini naomba kuwa na subira, kuwa na uvumilivu.
कर
Sasa niruhusu mimi niende Chandanpur.
लिया,
Lakini usije ukazungumzia neno msamaha hata mara moja. Sio wakati wake sasa. Naomba uondoke.
लेकिन मुश्किल ये है कि हम अपनी जिंदगी के इस हिस्से को कभी भूल नहीं पाएंगे सागर।
Lakini nataka nikwambie Sagar, alikuwa kwenye maisha yangu sintakusahau kabisa kwa vyote vilikuwa vimetokea.
परेशान करता रहेगा कि ऐसा क्यों हुआ था।
Lakini unajua ni kwa nini?
लेकिन हम ये भी सोचते हैं कि हो सकता है वक्त के साथ साथ
Kwa sababu hata na mimi nafikiria kwa kuna wakati unafikia nafasi ili mimi kuweza kuwa na wewe, lakini sio kwa wakati huu.
हमारे रास्ते अलग हैं सागर,
Naomba sasa tumare raste alagi Sagar, yani kwa kila mtu apite njia yake. Naomba sasa utanizuia. Tumare raste halag, kwa njia kila mtu apite ya kwake. Afu binti akatoa macho. Mtoto alichukia sana.
अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं।
Anasema sasa haya ndio maisha yangu niliyokuwa nayo. Naomba uyaache hivyo hivyo. Alimwangalia mke akamwangalia mwanawe Sagar. Sagar roho ilimuuma sana, akamshika mwanawe kichwani. Roho ikimuuma sana, sasa anakwenda mbali naye na mipango yake ina fail. Yaani mipango ya mwanawe ambaye ni Krishna. Sagar akasema sawa.
ठीक है,
Sawa, tena akiwa anatoa pumzi kali sana. Lakini kumbuka hivi,
तो सजा कैसे छोटी हो सकती है?
kwa haya ni matatizo madogo,
तू मुझे माफ नहीं कर सकती।
lakini naamini umekataa kunisamehe.
अगर तुझे सच में जिंदगी में आगे बढ़ना है तो बढ़।
Kwa sababu naamini kwenye maisha yangu bado utatokea tu kuweza kuwa na mimi, lakini sasa umekataa.
भले मैं शर्त हार गया हूँ,
Lakini nimefika hapa kwa masharti.
लेकिन कभी ये मत भूलना कि मैं ही कृष्णा का पापा हूँ
Kwa kumbuka kimoja tu, kuwa mimi ni baba yake Krishna.
और इससे मुझसे ज्यादा कोई प्यार नहीं कर सकता।
Na usije ukasema hakuna mwenye mapenzi na Krishna hata mara moja, kwa sababu mimi ndio baba yake na mapenzi na mwanangu. Naomba nimuage mwanangu kwa sasa, na huu kwangu mimi ni wakati wa mimi kuweza kuondoka, na hautaniona tena kuwa najua nimefanya makosa ambaye sintakuwa tayari kuweza kusamehewa.
मेरी गलती होगी।
Sintarudia tena kuomba msamaha. Leo ndo mara ya kwanza na ndo mara ya mwisho. Asante, naondoka kwa sasa GANGAA, lakini hautaniona tena.
मैं तुम दोनों को जाते हुए नहीं देख सकता हूँ।
Kwa sababu nilichokuwa nakitaka umelikataa. Krishna yote anasikiliza. Krishna huyu mtoto amepevuka akili. Alimshika baba yake mkono. Krishna ni mtoto mdogo wa kike na ana akili sana. Alitingisha kichwa kwa baba yake asiende mahali. Lakini hatima mwisho baba roho bado inamuuma sana. Anapiga goti chini ili kuweza kumwaga mwanawe kwa mara ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu mama amekataa.
Please मत जाओ ना,
Tafadhali baba usiende popote pale. Akamwambia mwanangu,
हमारा साथ यहीं तक का था,
kwa sasa si nitakuwa tayari kuweza kuishi na wewe,
लेकिन पिछले दिनों में हमने जितना भी वक्त गुजारा ना एक साथ,
lakini naamini kuna wakati utafika ili mimi kuweza kuja kupata ushindi, kwa sababu sura yako imefanana sana na mama yako.
खूबसूरत पल था।
Sintakupoteza katika maisha yangu, lakini naomba mwanangu mchunge sana mama yako.
mummy का ख्याल रखना, okay?
Anampatia na zawadi ya busi kwenye kipaji cha uso kwa kumbukumbu kubwa sana kwa baadaye atakapokuwa mbali na mwanawe, wakakumbatiana namna ile. Sasa Segal analia sana na mtoto analia.
Please मत जाओ ना
Baba tafadhali usiende popote pale, baba tafadhali usiende popote pale.
पापा, प्लीज मत जाओ।
Baba please, macha ona baba please, baba please. Alimplease sana baba yake, lakini baba sasa hana maamuzi, kwa sababu mwenye maamuzi ni mke wake. Hatimaye anaondoka namna hiyo.
मम्मा पापा जा रहे हैं, प्लीज उनको रोको ना।
Mama tafadhali, baba anaondoka, mzuie.
आपको नहीं रोकना तो मैं ही रोक देती मेरा।
Wacha nikamzuie, niachie mkono wangu, niachie mkono wangu. Mtoto anapokonya mkono, anakwenda kumzuia baba yake.
पापा प्लीज मेरी बात।
Baba tafadhali, ghafla mtoto anadondoka. Mama anaita Krishna, baba akamdaka mwanawe. Krishna mzima?
ठीक हो ना तुम?
पापा आज मुझे गिरने से बचा लिया,
Baba tafadhali, naomba leo hii umenisaidia,
लेकिन जब आप चले जाओगे तब कौन बचाएगा मुझे?
lakini kama utaondoka kwenda mbali na mimi, nani tena atanisaidia? Swali lilikuwa ligumu sana kwa mtoto, na mtoto alimkumbatia baba yake na baba akamkumbatia mwanawe akiwa analia sana.
पापा मत जाओ ना please,
Baba tafadhali usiende popote pale, baba tafadhali usiende popote pale,
रुक जाओ ना पापा please,
baba tafadhali usiende mahali. Alizidilia sana Krishna. Lakini pamoja na vilio vyote,
मेरा बच्चा बहुत ब्रेव है।
baba akamwambia, mwanangu, bado naamini wewe ni brave girl,
अपना और अपनी मम्मी का दोनों का ख्याल रखना।
na wewe pamoja na mama yako naombeni mjichunge sana. Huu ni wakati wangu wa mimi kuweza kuondoka.
पापा please दूंगी।
Baba tafadhali, tafadhali baba yangu usiende mahali.
पापा प्लीज रुक जाओ ना, मेरी गलती की सजा मुझे क्यों मिल रही है?
Baba tafadhali. Kwa nini kwa makosa kama yametokea msisameheane?
Please रुक जाओ, मत जाओ ना पापा,
Baba tafadhali usiende popote pale, naomba ya mambo yaishe. Baba alikataa kabisa.
आपको नहीं जाने दूंगी।
Baba usiende mahali, lakini baba alitoa mikono na hatima mwisho anaamua kuweza kuondoka. Haifahamiki Segal kauli alikuwa ametumia kwa sasa hataonekanika tena ni wapi anapotaka kuweza kwenda. Hatimaye Segal aliondoka namna hiyo na akamwacha binti yake pamoja na mke wake ili sasa waelekee huko Chandanpur.
पापा please,
Mtoto alimplease sana baba yake, alimplease sana, lakini baba hakutaka kusikia lote lile kwa sababu kauli ya mama haikutoka.
पापा प्लीज रुक जाओ ना।
Sasa hataki kumbugusi mama pamoja na mtoto. Segal anaondoka namna hiyo. Mtoto alibaki kwenye kilio, tena kilio ambacho ni kizito kuvuka kiwango, kitu ambacho tayari ni kibaya sana. Kwa kweli ni maumivu, tena maumivu ambaye ni mazito mno, ni maumivu mazito sana. Kinachokwenda kujiri ni nini? Hii ni episode ya kwanza season 3 GANGAA Binti Mjane inazidi kusonga mbele, na mimi inazidi kukaribisha kwenye episode ya pili GANGAA season 3 inazidi kusonga mbele namna hiyo. Sasa Segal anafanya maamuzi ya kuweza kwenda wapi. GANGAA pia naye amefanya maamuzi mazito, ni stendi bado hapo, ili sasa yeye arejee moja kwa moja huko Chandanpur, mahali ambapo alikuwa amependa kuweza kwenda na mwanawe kwa ajili ya kuweza kwenda kumtambulisha, labda ni kwenye kaburi la baba yake au mambo gani. Hakuna anayejua, hakuna anayefahamu hata mara moja kwa sasa.
Lakini jibu sahihi liko kwenye episode yetu safi, episode ya pili, ambaye sasa tunakwenda kukutana naye kwenye season 3. Asante sana, zidi kubaki kuwa na sisi hadi kujua mwafaka unafikia wapi kwa sasa. Sina la ziada, niko nakwambia zidi kubaki na sisi kuweza kujua mwafaka unakwenda kufikia wapi kwa sasa. Asante sana, asante sana. Na zidi kuwa na sisi, tuko tunakwambia karibu sana, karibu sana. Bye bye.